Guys, ni Rna King TZ tena. Leo naletea jinsi gani ukatengeneza kitufe cha followers cha Facebook. Watu wengi wananiuliza sana kwamba RNA unatengenezaje hicho kitufe cha kutoa cha add friend request na kuweka cha followers. Mtu akiwa na kufollow then unaongeza kwa chini unakuwa ni followers, so ku add friend request. So usisahau kusubscribe YouTube channel yangu na usisahau ku like, share na comment, utakuwa umetisha. Kwa hiyo naomba niweze kukuelekeza direct. Unafungua Facebook yako. Facebook yangu kwa leo ni hii ambayo ni Rna King Practice. Hii hapa mmeiona, unaona kabisa sina followers yote yule, nadhani mmeshaiona eh. Sasa hatua unayofuata, unaenda kuna vitufe vitatu hapa juu, ngoja nikuoneshe hivi hapa juu hivi, unavibonyeza. Ukivibonyeza unaenda sehemu iliyoandikwa setting hapa hivi, unapabonyeza na hapo, then unaenda sehemu iliyoandikwa followers hapa and public content, unabonyeza. Hakikisha sehemu zote hapo unaweka public, kama hapa juu mnavyoweza kuona mimi nimeweka sehemu zote public hapa hapa hapa. Hakikisha mnaweka public pote pote, then ukimaliza unatoka, unarudi nyuma, unaenda kwenye akaunti yako, unaenda kwenye edit profile hapa hivi, unabonyeza. Ukibonyeza unakuja kuedit hapa hapa hivi, unabonyeza. Kubonyeza unakuletea hivi vitu, wewe direct unakuja hapa chini, hapa chini hapa kwenye hawa followers, then unakiklik hapa, unakibonyeza na kuja hivi, afu una save. Ukimaliza unarudi una refresh simu yako, then unakuja Facebook unafungua tena. Kifungua unaenda kuangalia wamekuja followers, unaona wamekuja hapa chini followers hapo, wamekuja kitufe cha followers. Kwa hiyo mtu akiwa anaangalia kule anaona kitufe cha followers na sio cha add friend request, hichi hapa followers. Sio, mmeona e? Na mtu akiona kule anaona ni ku follow bali sio ku add friend request. So guys, msisahau ku subscribe, ku like, share na comment, tutakuwa pamoja siku zote. Asanteni sana guys, asanteni, asanteni.